Samehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Heri Bwana asiye muhesabia upotovu. Deni yangu ya dhambi imelipwa na Bwana Yesu. Nyamazeni enyi watu, Yesu amenisamehe. Mtetezi wangu Yesu ndiye atanihukumu.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu amekuwa kiumbe kipya ndani ya Yesu. Ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya. Nimekuwa mpya mimi ndani ya Yesu. Nyamazeni enyi watu, ya kale yamepita, nimekuwa mpya mimi ndani ya Yesu.
Praise be to God, church. Karibuni sana katika ibada yetu ya siku ya leo, tukiletewa na mchungaji wetu Reverend Abel Kaloki, AIC Changamwe. Jina langu ni Ubanos Kilai. Tuombeni kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu, twaja mbele zako tukileta shukrani zetu, tukisema ni asante kwa umbali ambao umetufikisha. Ee Mungu wetu, twaenda kupokea neno lako ambalo ni chakula cha roho. Kamtumie Reverend kama chombo ulichomwandaa kwa ajili ya kutubariki roho zetu. Wacha Bwana tukakusifu, tukalihimidi jina lako na tukakuabudu. Yote haya tumeomba tukiweka kanisa na waumini wote mikononi mwako Bwana, wakiwa pale nyumbani, waongoze na kuwajalie katika mipango yao, na kwa jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu tumeomba, amen.
Asante sana Habanas, Mungu akubariki sana, na pia kanisa la Yesu unapokuwa pale nyumbani, Mungu akubariki sana. Asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo Mungu ametupatia, na ni kwamba ninaenda kuzungumzia siku ya leo mada kuhusu kusamehewa dhambi, ama kwa kizungu forgiveness of sin. Na ni kwamba tunapoangalia kuhusu kusamehewa dhambi, nataka kwa haraka tuangalie mambo matatu ambapo tunapata somo letu katika kitabu cha Zaburi sura ni ile ya 32. Sitasoma yote, nasoma mistari miwili. Zaburi 32 mstari wa kwanza panasema hivi na wa pili: Heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Heri Bwana aliyemhesabia upotovu, ambaye rohoni mwake hamna hila. Zaburi hii ya 32 inazungumzia kwa kifupi, mpendwa, kuhusu wakati Daudi aliposamehewa dhambi zake. Alisamehewa dhambi zake baada ya kuwa alikuwa ametenda kitendo kiovu sana katika Israeli akiwa mfalme. Na habari nzuri ya kuhusu Zaburi hii, Zaburi hii inaambatana na Zaburi ya 51. Zaburi ya 51 ndiyo ambayo inazungumzia kuhusu maombi ambayo Daudi alikuwa akiomba kwa sababu Mungu aliekelea mkono wake wa ghadhabu juu yake akiwa mfalme. Na ni kwamba niseme jambo, tunapokuwa na dhambi katika maisha yetu, neno la Mungu linasema Mungu si mheshimu wa mwanadamu. Ni kwamba huyu ni mfalme alitenda kitendo kibaya. Ukisoma Samueli wa pili sura ya 11, habari iko pale. Ni wakati ambapo Daudi alichukua bibi wa mtumishi wake anaitwa Uria, na habari inasema kwamba akazinzi na yeye, na ni kwamba na akakisha bwanake ameuliwa, Uria, na ni kwamba baada ya hapo sasa mkono wa Mungu ukawa kwa Daudi. Na ni kwamba ukisoma Zaburi 32 yote utaona vile neno la Mungu linavyosema. Na ni kwamba wakati huu Daudi sasa katika Zaburi ya 32 anamshukuru Mungu kwa sababu tayari Mungu amemsamehe dhambi. Ni kwamba Daudi alichukua mwaka mzima bila kutubu dhambi aliyotenda, na ni kwamba usiku na mchana alikuwa lala. Zaburi 32 inaeleza vizuri sana.
Na niseme hivi, Daudi, tunaposoma hii Zaburi inaeleza kuhusu wewe na mimi wakati tumemkosea Mungu, inataka tufanye nini? Ni kwamba tukiwa na dhambi katika maisha yetu, tukizitubu, ni kwamba tutakuwa na furaha katika maisha yetu, na ni kwamba na tusipotubu dhambi zetu, basi usiku na mchana, kwa sababu mkono wa Mungu utakuwa juu yako, juu yangu, ni kwamba hautakuwa na amani kama vile Daudi alivyotenda. Na ni kwamba na ni katika Zaburi hii tunaona kwamba Daudi sasa baada ya kusamehewa dhambi zake sasa anafurahi. Niseme hivi, furaha yako na yangu ni haitoki kwa uzuri ulio nao. Huyu ni mfalme, na mfalme huyu mkono wa Mungu umekuwa juu yake kwa kutenda dhambi, hakuwa na amani. Furaha yangu na yako haitoki kwa heshima ambayo uko nayo na niko nayo mimi. Heshima na furaha, furaha ya kweli haitoki kwa heshima ama status quo. Ni kwamba furaha yako na mimi inatoka kwa sababu Mungu amekusamehe dhambi zako. Furaha yangu na yako haitoki kwa sababu ya utajiri ulio nao ama cheo ulicho nacho, haijalishi wewe ni mfalme, haijalishi wewe ni nani, ni mtu wa kawaida. Ni kwamba ukitenda dhambi ni kwamba umevunja sheria za Mungu, na ukivunja sheria ya Mungu iwe ni moja, umevunja zote. Na ni kwamba tambua kwamba kuna msamaha ambao unapatikana kwa Mungu, na ni kwamba ukienda kwa Mungu kwa njia ya kuvunjika kama vile Daudi alivyofanya, ni kwamba Mungu atakusamehe. Daudi alitambua kwamba furaha ya kweli inatoka kwa mtu wakati amesamehewa dhambi. Ndio Zaburi akasema, abarikiwe ni mtu yule ambaye Mungu tayari amemsamehe dhambi zake, amemsamehe dhambi. Na ni kwamba, na akasema, niliponyamaza, mstari wa 3, niliponyamaza mifupa yangu ilichakaa kwa kuugua kwangu mchana kutwa. Daudi akiwa kutubu dhambi ni kwamba aliugua usiku na mchana. Huyu ni mfalme. Tunapotubu dhambi, mpendwa, nataka niseme hivi: unapovunjika mbele ya Mungu, utazame msalaba wa Yesu na utambue kwamba ni katika msalaba ndio pana njia ambayo wewe na mimi utapata wokovu. Basi Mungu sasa anatenda kitendo chake. Na niseme hivi, msamaha wa dhambi hautokani na wewe na mimi. Msamaha wa dhambi hautokani na jambo lolote lako zuri ama jambo langu zuri. Msamaha wa dhambi unatokana na kitendo cha Mungu ambacho ni neema ya Mungu ambayo inapatikana bure kupitia kwa kifo cha mwanao Yesu Kristo pale msalabani. Na hata pia katika neno la Mungu katika Isaia 43 na mstari wa 25 panasema maneno haya. Panasema hivi, panasema, mimi naam ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili ya jina langu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako tena. Hatupati msamaha wa dhambi, mpendwa, wa dhambi zetu kwa sababu ya jambo lolote zuri kwetu sisi ama kwa uzuri tulio nao. Tunapata msamaha wa dhambi kwa sababu kusamehe ni tendo la Mungu kupitia neema yake peke yake. Ni kwamba anasema nitayasahau, nitayafuta, ni mimi mwenyewe. Naam, anasema hivyo katika Isaia, ni mimi mwenyewe nitayafuta makosa yako yote kwa ajili ya jina langu, na nitakusamehe dhambi zako zote. Mungu mwenyewe anatenda tendo lake. Na niseme hivi pia mpendwa, ni kwamba it's true we do not receive forgiveness of sin because of anything else. It is purely the result of free grace which comes only from God. Na ni kwamba kuna mahali ambapo panazungumzia vizuri kuhusu msamaha wa dhambi. Katika kitabu cha Mathayo 18 na mstari kuanzia mstari wa 24 mpaka hiyo sura yote, Yesu alizungumzia kuhusu tajiri ambaye alikuwa mfalme ambaye alikuwa na wafanyikazi wake, na ikafika kila mfanyikazi alete aje mbele yake Na ni kwamba na akaweze kuleta kile ambacho anadaiwa na bwana wake ambaye ni mfalme. Na mtu wa kwanza alipokuja alikuwa na neno la Mungu linasema alikuwa anadaiwa talanta 10,000. Na alipokuja kwake mbele ya mfalme akamwambia, bwana wangu, katika njia ya kuvunjika, alipiga magoti na akamwambia kwamba kusema kweli sina hizi pesa na ninaomba ukaweze kunisamehe. Nisamehe na unipe wakati ili kwamba nikipata nipate, sina sasa nipate, na ni kwamba ukaweze kunisamehe, na ni kwamba na nikipata nitakulipa. Akisema maneno haya tayari alipokuwa amesimama, alipoulizwa wapi kile changu, alisema hana. Na mfalme akasema kwamba, akaamrisha mfanyikazi akamwambia, mchukue huyu mtumwa, uende umuuze yeye na uze bibi yake na uze watoto wake na uze chochote kile alicho nacho na uniletee hizo pesa. Na ni kwamba lakini alipovunjika mbele ya mfalme akamwambia nisamehe, ni kwamba nipe wakati. Mfalme alimtazama na akatazama moyo wake na akasema, deni lote nimelifuta. Mpendwa, Yesu aseme jambo hili. Alikuwa akimjibu Simoni Petero alipokuja kwake akamuuliza, Bwana, mtu akikosea unamsamehe mara ngapi? Je, ni mara saba? Lakini kwa sheria za Kiisraeli ilikuwa si mara saba. Simoni pia aliongeza, ilikuwa ni mara saba, ilikuwa ni mara tatu. Yesu akamwambia hata si mara saba, ni mara 70 mara saba. Mara 70 mara saba, ukifanya hesabu inakuja sufuri, inaenda mduara mviringo. Ni kwamba mara 70 mara saba. Na ni kwamba ndio akatoa mfano akasema vile alivyosamehe huyo mtu deni lake, akacancel deni lake. Na pia linaambiwa huyo mtu alipotoka hapo, alipotoka mlangoni akasamehewa akaenda. Alienda naye akakuta mwingine kama yeye, mtumwa mwenzake aliyokuwa anamdai dinari 100, ni kama shilingi 100 zetu sasa. Na neno linasema, na kwa sababu alikuwa akimdai akamshika koo, na ni kwamba na akamsurutisha mlipe. Na yule akapiga magoti akamwambia, nisamehe, nisamehe, nipe wakati. Akasema sitakusamehe. Na ni kwamba na akamtupa ndani. Na wale waliokuwa pale wakarudisha ripoti hii kwa bwana wao, akamwambia, yule bwana uliyemsamehe amemsurutisha mwenzake ambaye alikuwa anamdai shilingi ama dinari 100, kama shilingi 100. Na ni kwamba na akasema nendeni mumlete. Na alipoletwa akamuuliza, si nimekusamehe chochote kile nilikuwa ninakudai? Na ni kwamba mbona sasa wewe umsamehe mwenzako? Akamwambia, basi kwa tendo hilo ulilotenda chukuliwa. Akaamuru achukuliwe na afungwe gerezani mpaka atakapolipa. Na ni kwamba ni mfano wa kusamehe. Nataka niseme maneno haya, niseme kwamba Yesu hapa alizungumzia kuhusu msamaha. Daudi Zaburi hii alifurahi kwa sababu amesamehewa dhambi. Na kusamehewa, Daudi alikuwa ametenda dhambi kubwa, lakini Mungu akafuta, akakanso ile deni yake. Na ni kwamba ndio Daudi sasa akatambua, kumbe ninapokuwa katika dhambi nikitazama Mungu, nikimtazama Yesu, nikitazama msalaba na nivunjike msalabani nipate msamaha, kumbe ninakuwa na furaha katika moyo wangu. Furaha ya Daudi ilirudi. Na baada ya furaha ya Daudi kurudi, pia baraka zikaja, ndio akasema amebarikiwa ni mtu yule. Mpendwa, nataka niseme nikwambie hivi siku ya leo kwamba unapotubu dhambi zako Yesu anakusamehe. Lakini Yesu akusamehe kwa condition vile ulivyo. Hakuna kile kinachofanya usamehewe dhambi, ni Mungu mwenyewe anakusamehe. Mungu anakudai wewe. Una dhambi nyingi sana ambazo zilifanya Mungu Baba akamweka mwana wake pale msalabani. Hizo dhambi na deni hilo aliwezi kulipika na mtu isipokuwa lilimgharimu Mungu mwenyewe. Na sasa katika msamaha, mtu mwenzako, ndugu yangu mwenzako amekosea, pengine ndugu yako ni dada yako, ni kwamba Anapoitisha msamaha, je, unamsamehe? Unamsamehe? Unamsamehe kama vile Yesu akitolea mfano mtumwa aliyesamehewa, na ni kwamba na akaenda akakuta mwingine ambaye hata ana deni kubwa, na akamshurutisha, akamshika koo na akamwambia mpaka unilipe, mpaka akamtupa jela. Inamaanisha usiposamehe, licha kwamba Mungu amekusamehe dhambi nyingi sana, usiposamehe mwenzako ambaye ana dhambi ndogo kama hizo, hautasamehewa. Na ni kwamba I say forgiveness of sin comes only is an act of God from free grace. I talked of a debtor here who somebody was indebted, mtu ambaye alidaiwa pesa nyingi na akasamehewa, na ni kwamba tusamehe. Paulo mwenyewe alitenda dhambi nyingi sana, na ni kwamba Yesu alipomsamehe, Paulo alizungumza maneno haya katika Timotheo wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 13 mpaka 14, akasema kwamba aliongea maneno mazuri ambayo ninataka nikiendelea kumaliza, mpendwa, usikie maneno ambayo Paulo aliyoyataja katika Timotheo huyu panasema hivi, mstari wa 13 wa Timotheo wa kwanza sura ya kwanza na mstari mpaka 14, panasema hivi: ingawa hapo kwanza nilikuwa mtukanaji, mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri, lakini nilipata rehema, kwa kuwa nalitenda hivyo kwa ujinga na kwa kutokuwa na imani. Na neema ya Bwana wetu ilizidi sana pamoja na imani na pendo lililoko katika Kristo Yesu. Paulo hapa akasema yeye alipata rehema. Rehema hii haitoki kwa mtu fulani, inatoka kwa Mungu. He obtained mercy and grace. Akasamehewa dhambi zake. Alipokuwa anaua watu, alipokuwa anajeuri, alipokuwa anatesa kanisa, alipokuwa anatembea katika dhambi, alipotambua na akasema maneno haya, ni kwamba Mungu alinisamehe. Kwa hivyo nataka niseme kwamba kupata msamaha wa dhambi tunaona pia kunakuja ni kupitia rehema za Mungu, rehema ambayo haitoki mahali popote, neema ambayo tunapata bure kutoka kwa Mungu, na ni kwamba na pia ikiongezeka na kitu kinachoitwa msamaha, ni kwamba msamaha wa Mungu, na tunapata msamaha wa Mungu kwa sababu kuna rehema za Mungu na huruma za Mungu. Kwa rehema za Mungu na rehema za Mungu na huruma za Mungu zikamsamehe Paulo, na ni kwamba alipokuwa na ujinga na ujeuri na kutesa watu na kuudhi watu, alipotambua nguvu za msalaba, Mungu akamsamehe. Mpendwa, nataka niseme takapo tunaendelea wakati Jumapili ijayo kuhusu kusamehewa dhambi, tunapoangalia Zaburi hii tuone Daudi alisema nimesamehewa dhambi. Alisamehewa namna gani? Alisamehewa kwa sababu alipata rehema za Mungu ambazo ni za bure, zinatoka kwa Mungu, ni kwamba hazitoki mahali pengine, na ndio anafurahia mambo haya. Tutaangalia jambo lingine na lingine, tujue tunapokuwa tunasamehewa na Mungu ni jambo gani tunapata kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo ni kwamba ni kama vile nilivyosema kwamba forgiveness of sin comes from purely God himself. Grace and mercy comes only from the heart of God, nowhere else. Comes from the heart of God. Kwa hivyo ni kwamba mpendwa, Mungu akubariki sana, na ni kwamba unapokuwa pale nyumbani pengine unapitia changamoto mingi, Mungu akubariki, mambo yatakuwa mazuri. Ni kwamba mama pale nyumbani, mzee, kijana wetu, msichana wetu, watoto wetu, Mungu awabariki sana. Ni kwamba tunapata furaha tunapozitubu dhambi zetu.
May God bless you. Have a wonderful Sunday. Shalom. Tuombe. Mungu wetu, tunasema ni asante kwa sababu mwema. Tunakushukuru sana kwa sababu unastahili. Asante kwa rehema zako, asante kwa Daudi alipotambua kwamba ametenda dhambi. Mungu wetu alijaribu kulala, hakuweza kulala, na ni kwamba lakini alipotambua kwamba msamaha unapatikana kwako na akaja kwako, Mungu wetu ulimsamehe dhambi. Mungu wetu, funza kutubu dhambi tunapoenda kinyume cha mapenzi yako, ili Mungu tukaweze kupata furaha hii na baraka hizi ambazo Daudi anazitaja hapa katika Zaburi ya 32. Tulinde, tubariki, ni katika jina lako Yesu Kristo nimeomba. Amen.